Rakotebeyanda. Maybe we are producing a certain carcass in our lives. Biblia inasema kwamba a vulture is an animal that is driven by food. Its mind is captured by food, which is a carcass. So it means where there is something that gives life, many people gather. Watu wanakusanyika mahali ambapo inatoa uhai. Haleluya. Yaani tai ni mnyama ambayo anazunguka akiona mzoga anashuka. Kwa nini anashuka juu ya mzoga? Kwa sababu mzoga ni chakula yake. Amen. Mzoga ni chakula yake, ni chakula ya tai. Kwa hivyo akitembea kwenye anga, akiiona ile chakula yake, lazima ashuke ale. Amen. Chakula ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kuna kitu ikitoka ndani yako ni lazima ivute watu kwako. Suluhisho ikianza kutoka ndani yako, suluhisho ikianza kutoka ndani yako, ni lazima italeta watu kwako.
Abana bariko barataha.
The moment you will begin to produce life, things that gives people life, people will come after you. People will gather. Ile siku ndani yako itaanza kutoka suluhisho, itaanza kutoka vitu ambavyo vinaweza vikapea watu maisha,
Ufumana kwa Aroni. Nakuona.
ni lazima watu watakusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu watakusanyika, lazima watu watakusanyika. People cannot gather for nothing. Watu hawawezi kukusanyika bure. Watu hawawezi kukusanyika bure. Ni lazima ndani yako kukuwe kuna kitu inatoka. Lazima hekima ya kiungu ipatikane ndani yako. Ni lazima.
Edgar.
Hakuna vile watu watakusanyika, watakukusanyikia bure. Lazima pawe kuna kitu kinatoka ndani yako. If you don't produce solution, people will not gather to you. But what you produce a source of a certain solution, people will gather without struggle. Utakapoanza kutoa kitu ndani yako inayoletea watu uhai, watu watakukusanyikia bila wewe kung'ang'ana. Bila wewe kung'ang'ana, watu watakutafuta bila wewe kung'ang'ana. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo sitaki kuongea mambo mengi. Ukiangalia kama example, mfano, kulikuwa na mtu mmoja katika karne hii yetu ambayo sisi tuko, alikuwa ametoka mahali panaitwa Loliondo. Nani ameshaisikia Loliondo? Mlisikia hiyo story ya Loliondo? Mchungaji, mlisikia? Kulikuwa na mzee mmoja alipatikana pale mahali panaitwa Loliondo, Tanzania. Yule mzee akasema kwamba amejua dawa fulani ambayo inaponya magonjwa yote mpaka ukimwi.
Metitano chona.
Na wakati hiyo dawa ya ukimwi ilikuwa haijatoka. Na inasemekana kwamba watu wengi sana walitoka sehemu za mbali, mpaka wafalme, mpaka marais walikuwa wanaenda pale kwa siri, wanakusanyika kwenda kwa ule mzee. Na ule mzee alikuwa ametengeneza kakikombe ya dawa. Anasema kwamba hiyo kikombe ya dawa hauwezi kukunywa mahali pengine, utapona. Unakunywa akikupatia mahali amekaa, mpaka yeye akupatie uikunywe mahali hatua hapo, uikunywe ndio itapona. Lakini atukichukua uweke kwa glasi upelekewe, haiwezi atikuponya mpaka uende wapi? Watu walipanga laini, pastor, mpaka wengine wanakufa kwa laini. Wamepanga laini wakienda kukunywa hiyo kikombe ya Loliondo. Kikombe ya Loliondo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu akikufanya ugundue leo hii, watu watakuja kwako, watu watatiririka kwako bila mng'ang'ano. Sema amina. Haleluya. Kwa hivyo kile kitu ambacho ni hiyo kitu ambacho unatakikana uigundue leo, ambayo itakusanya watu kwa maisha yako bila mng'ang'ano, kitu kimoja tu, kitu kimoja pekee, ile gift ambayo Ameweka ndani yako. Leo hii mchungaji akikuombea ianguke, itavuta watu kwako bila wewe kung'ang'ana, bila kung'ang'ana. Sema amina. Fungie hapo kwa ajili ya muda, kwa ajili ya masaa, ili tuweze.